Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6TV kibabe.
Eh bwana, kama kawaida nikwambia tuko maeneo ya Sinza, tumekutana na mshikaji mmoja mkali sana, nadhani unamjua, ukimcheki tu unajua. Eh bwana, mambo vipi mwanangu?
Eh bwana, safi sana mtumbadi.
Tuko maeneo fulani ya Sinza hapa, au sio? Nataka tuzungumzie masuala fulani fulani hivi ya movie, muziki kidogo, hata kama michezo naweza kuzungumza pia.
Yap.
Hebu niambie, kuna watu wanaweza kusema labda hawakufahamu, hebu jitambulishe watu wakufahamu vizuri.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Nasema vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we. Yeah, BLAD KE'Y hapa, the body man thing.
Sasa ushampata kila siku vitu vinapanda bei, au sio? Eh bwana, nataka tuzungumzie kidogo swala la movie sasa hivi. Unajua soko la movie inaonekana kama limefifia hivi, yani watu kama halielewelewi. Eh bwana, hem tuambie kidogo hapo kuna tatizo gani hapa kati?
Yeah, kitu kikubwa mi naona ni kweli, kwanza nikubali kwamba movie kidogo zimefifia, na ni kitu kikubwa ni uwekezaji. Unajua sasa hivi kiwanda kidogo kimechange, sio kiwanda cha movie tu, hata muziki yani. Sasa hivi ni sehemu ambazo zinahitaji sana uwekezaji.
Bwana, changamoto kubwa ndio hii uwekezaji, au sio? Bwana, mshikaji kapotea siku hizi ana mipango yani hana jipya yani, au sio? Kauli hiyo naisikia watu wanazungumza. Wewe unasemaje?
Yeah, ni kweli ndo kama nilivyozungumza awali kwamba sasa hivi hii kiwanda kinataka uwekezaji hususan kwenye hizi sanaa. Unajua sasa hivi kuna vitu vingi, kuna kitu kinaitwa branding, unaona eh? Branding, ninapozungumzia branding kuanzia muonekano wako, kazi zako unazozifanya, ushaona bwana, kuanzia audio mpaka video, yani na kila kitu, yani sehemu ya kuishi, yani the way wewe, yani maisha yako yote kwa ujumla yanatakiwa yawe katika muonekano mzuri. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ninavyozungumza hapo ni gharama, ushaona. Na ndio maana unakuta watu wengi sana wanashindwa kuzimudu hizo gharama na wanakuwa kama wanaingia mitini, lakini sio kwamba wana vipaji, vipaji wanavyo vikubwa sana, wana uwezo mkubwa sana, lakini kwenye swala zima la uwekezaji.
Ushakuelewa vizuri. Nataka nizungumze labda kwa sasa hivi ukiangalia mziki changamoto, ukija kwenye movie changamoto. Wewe unapenda kipi zaidi kati ya movie na muziki?
Ya vitu vyote navipenda, lakini lazima nianze kwanza na kitu ambacho mimi nakifanyia kazi, music, kwa sababu muziki ndo kitu ambacho nakifanyia kazi. Kwa hiyo muziki na lazima niweke namba moja. Napenda sana music.
Muziki haulipi. Unakuta washikaji wanapiga story ya muziki nini, muziki hamna kitu, muziki haulipi. Unazungumzaje kauli kama hiyo?
Sio kweli, haulipi kwa baadhi ya watu. Unajua kwa sababu kuna watu sasa hivi wana maisha yao makubwa, sasa hivi ni matajiri, sasa hivi ni yani sasa hivi ni madoni, lakini kupitia huo muziki. Kwa hiyo haulipi kwa baadhi ya watu, lakini baadhi ya watu muziki unawalipa na ndio maana wanaufanyia kweli.
Tunaishi kwa kiki mzee, unakubali?
Yeah, ni kweli. Sasa hivi unajua kiki zimekuwa nyingi, ndio maana hata vipaji vingine vimekuwa vinafifia, kwa sababu ndio maana nikasema kwamba sasa hivi muziki unahitaji uwekezaji sana, kwa sababu kufanya kiki na kwenyewe pia ni gharama, ni mchongo mwingine pia. Ushaona? Kwa hiyo mambo mengi sana. Mambo mengi sana.
Nashukuru, labda nikwambie kitu kimoja tu, labda utuelezee kidogo, labda kwamba sasa hivi unaona kuna wa upcoming artist wengi sana, au sio?
Yeah.
Yaani unawashauri nini wanayokuja? Kwa sababu muziki kama unavyoona watu wanazaliwa kila siku, wanapenda kuimba, wewe unawashauri nini? Ushauri wako kwao?
Yeah, kitu kikubwa naomba niwaambie kitu kimoja kwamba changamoto kwenye muziki sasa hivi imekuwa kubwa sana. Siwezi kuwakatisha tamaa kwamba labda wasifanye, no, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana fungu lake alopangiwa na kila mtu ana bahati yake na kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo kama unafanya kazi yako kwa malengo kwamba mimi nataka niimbe, nitimize malengo yangu kupitia sanaa, basi kaza mzee. Ila sasa hivi kidogo mambo yamechangamka kidogo, mambo yamekuwa mengi sana katika muziki. Na ndio maana unashangaa kwa sasa hivi, yani kama miaka minne hivi mitano iliyopita, yani wasanii kwa mwaka unaweza kukuta anatoka msanii mmoja labda. Tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa mfano kama sisi kipindi tunachomoka watu 6, 5, unaona bwana mnachomoka. Lakini sasa hivi mwaka unaweza ukapita akatoka msanii mmoja au asitoke kabisa. Kwa hiyo changamoto imekuwa kubwa sana, natakiwa kukaza na kusimamia unachokijua ili kuweza kufikia malengo yako.
Acha vitu vipande bei bwana, au sio? Lakini nataka nikwambie kwamba kuna muda hatujakusikia ukitoa ngoma mpya, labda malengo yako au mwaka hii, mwaka 2020 imetoka, labda plani zako kwa mwaka huu.
Ya, na kuna muda ambao nilikuwa niko kimya, lakini kimya changu haikumaanisha kwamba nilikuwa sitoi ngoma, ila nilikuwa natoa ngoma lakini zilikuwa haziwezi kufika pale panapotakiwa au ninapotaka mimi.
Hazikuhiti.
Kwa hiyo mwaka jana nilifanikiwa kutoa ngoma ambayo ilikuwa inaitwa ngoma mbili. Mwaka jana nimefanikiwa kutoa ngoma mbili. Nimetoa ngoma ambayo inaitwa Mafeke Che, nilifanya na Mo Music. Ilienda kidogo lakini sio sana, na ngoma ya mwisho nilitoa inaitwa Mvuvi, ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Nimetoa mwaka jana mwezi wa 6 wa 7 hivi, lakini mpaka sasa hivi bado inafanya poa. Kwa hiyo mwaka huu naamini ni mwaka wa back to back, ni mwaka wa kazi. Yeah.
Tukiachana masuala ya muziki, yani wewe ni nani? Yani mtu anaweza kujua vipi yani masuala ya michezo na nini?
Kuachana na masuala ya muziki, mimi ni player, mimi mchezaji, mcheza mpira. Cheza sana mpira.
Unapiga ligi gani mzee?
Ila nika stop kidogo. Mimi ni tukiachana na mambo ya muziki, mimi ni player pia ni fundi mechanical. Yeah, fundi seremala. Nilishafanya hiyo kazi karibu ni miaka miwili before kabla sijaanza kuimba na au kutoa single. Kwa hiyo
Hapa Bongo kuna vilabu vikubwa viwili.
yeah.
Chagulia cha kwako.
Bwana Msimbazi.
Msimbazi. Unakubali nani sana pale Msimbazi? Au sio?
Bwana Msimbazi, alafu pale kuna mtoto mmoja hivi Mkongo yule anaitwa Deo Kanda. Bwana ile bwana yule jamaa yule namuelewa sana.
Au sio?
Yeah.
Basi fresh mwanangu. Hapa Clatous Chota Chama mambo ya Lusaka, mimi naishi naye, au sio?
Mwamba Lusaka au vipi?
Sawa.
Wala. Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini, bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea, halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu kikizi mahitaji, nasema vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, yap yap, BLAD KE'Y hapa, the Body Man Team. Jina jipya wananiita Golden Key pia. Yeah. Bwana, fanya kufuatilia Kubwa TV. Ama nini? Fanya kusubscribe pale katika channel yao nini, bonyeza kile kibelo kile, kikengele kile. Tap! Mpango mzima mwanangu, info zote kutoka Kubwa TV unakutana nazo.
Ala.
Done.
I got you.
Bora kama kawa kama dawa, umepata kumsikiza BLAD KE'Y hapa na ngoma zake. Kama alivyokuambia, malengo ya 2020 ni mwaka wa kazi, tunachapa kazi, au sio? Bwana, ulikuwa na mimi Wilfred Muhango. Behind the camera niko na mwanangu mwenyewe Mnyamwezi, au sio? Hii hapa ni 6tv kibabe, kibabe hatunaga neno mbaya, au sio? Hala.